Nilichotaka kuzungumza tu ni kwamba bajeti ya mwaka huu, mimi kama mbunge na kwa sababu nina uzoefu wa kutosha wa miaka 5 kupitisha bajeti za serikali, naweza kusema tu ni kwamba kwa mtazamo wa mtu asiye kuwa na uzoefu na ambaye hajui, anaweza akafikiri kwamba bajeti hii ni bajeti ambayo kwa kweli ni nzuri na ni bajeti ambayo inakidhi viwango na inaonyesha ni namna gani itakwenda kutatua matatizo ya wananchi. Lakini kwa uzoefu wangu ni kwamba kupanga bajeti au kupitisha bajeti ni jambo moja, lakini kikubwa zaidi ambacho Watanzania wanatakiwa kujua ni namna gani bajeti hii inatekelezwa na fedha zinakwenda katika miradi hiyo ambayo inakuwa imeshapangiwa hizo fedha. Tumekuwa na wakati mgumu sana sana miaka yangu yote 5 na hata kabla sijaingia bungeni, nilikuwa naona jinsi gani ambavyo wabunge wanapitisha na baadaye nikawa mbunge nikaona tuna serikali inaleta bajeti bungeni tunapitisha, lakini shida kubwa ni matumizi ya pesa. Upelekaji wa fedha kwenye miradi ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Sasa jambo kama hili najua litatokea katika bajeti hii. Kwa hiyo na nina mifano mingi sana ambayo naweza nikakwambia ukaona utekelezaji wa bajeti ambavyo inakuwa chini. Kwa hiyo asitegemei sana kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa ya matumizi ya fedha kupeleka kwenye miradi. Lakini kikubwa tu ni kwamba mimi nilikuwa najaribu kuitazama bajeti hii hata kama nina wasiwasi kwamba utekelezaji wake utakuwa chini ya kiwango, lakini najaribu kuangalia maeneo muhimu. Nimeona kwa mfano kwenye elimu ni kweli fedha imetengwa nyingi, lakini pia naangalia kwenye kilimo kwa sababu unavyozungumzia kilimo bado ni uti wa mgongo wa taifa letu na ndiyo eneo ambalo linahudumia wananchi wengi wa Tanzania kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wengi ni wakulima, wafugaji na wavuvi. Tafsiri yake ni kwamba tulitegemea kwamba maeneo hayo ndiyo angeweza kutengewa fedha nyingi kuhakikisha kwamba watu ambao au vijana wetu ambao wanamaliza vyuo vikuu, kwa sababu sasa hivi takwimu inaonyesha karibuni watu milioni 1, vijana milioni 1 wanahitimu vyuo mbalimbali. Tafsiri yake ni kwamba ukienda kuangalia kwenye ajira rasmi utaona karibuni ni kama watu 50,000 mpaka 40,000 wanaopata ajira. Tafsiri yake ni kwamba wengi wanakwenda kujiajiri. Sasa wanajiajiri wapi? Utaona kabisa sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji ndio ambayo inachukua asilimia kubwa ya vijana wanaokwenda kujiajiri. Sasa nitegemea kwamba fedha nyingi ingepelekwa kule, lakini unaona kabisa kwamba fedha nyingi imepelekwa fedha chache sana, karibu trilioni moja pointi kama pointi sita hivi. Sasa si fedha nyingi kwa kweli ukijaribu kuangalia na hali halisi ambayo ilipasha fedha hizi ziende kule. Na nikupe mfano mmoja tu, nataka nitoe mfano kwenye kilimo hasa, ndio napenda sana kutoa mfano. Kwa mfano nikupe tu bajeti ya mwaka 2016 17, serikali ya CCM ilitenga bilioni 100 kwa ajili ya kuinua kilimo. Hii ilikuwa ni fedha za maendeleo kwa ajili ya kilimo. Lakini mpaka tunamaliza bunge, yani mpaka serikali inamaliza mwaka, tulikuwa tayari serikali imetoa bilioni 3 peke yake. Sasa unaona toka bilioni 101 ikawa imetoa bilioni 3 peke yake.
Toka bilioni mia moja.
Lakini mwaka 2017 18 serikali ilitenga bilioni 150, lakini mpaka tunamaliza tulikuwa wametoa karibuni bilioni 45. Sasa ukiangalia hali kama hii, na tulikuwa bungeni tunapiga kelele, tunazungumza kwa nguvu kabisa, na kuna klipu ninazo ambazo nimezizungumza kwa kujaribu kuwashangaa sana wabunge wa CCM wanaopiga makofi, wanapiga meza kwa sababu ya bajeti, wanasema hii bajeti ya mwaka, bajeti haijawahi kutokea. Lakini tafsiri ya bajeti kuwa imara na nzuri ni kwenda kupeleka fedha kwa wananchi, kupeleka fedha kwenye miradi ili fedha zile ziweze kuwasaidia na ziweze kufikia malengo ambayo wanakuwa wameshajipangia kama serikali.
Pengine Mwakajoka, kwa maana hiyo ni kwamba huwa tunashangilia kile kinachotajwa au kilicho kwenye makaratasi tukiwa tunasubiri utekelezaji wake. Kwa hiyo tunaweza kuikosoa bajeti hii ama kutoiona ina maajabu mapya kutokana na historia ya nyuma inatuonyesha hakuna bajeti ambayo iliwahi kufanyika kama inavyosemekana.
Yeah, hilo ndio jambo kubwa sana kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa Kama mnatenga bajeti alafu baadaye inaonekana, na si mwaka mmoja tu, hata ukiangalia bajeti iliyopita utaona ilitengwa bajeti kidogo sana, lakini hatukufikia malengo ya milioni 100, hatukufikia 100%. Tafsiri yake ni kwamba leo tumeongeza bajeti zaidi. Sasa kama tumeongeza bajeti zaidi, tunategemea nini? Kama bajeti iliyopita tumeshindwa kufikia hata 90% ya utekelezaji wa bajeti. Tafsiri yake ni kwamba tunakipanga kitu ili tushangiliwe, tujue kwamba tumeongeza zaidi bajeti, lakini ukweli tu ni kwamba utekelezaji wa bajeti ile na miradi itakayo kwenda kutekelezwa utaona ni chini. Hata ukiangalia fedha zilizopelekwa kwenye halmashauri mbalimbali, ukiangalia fedha ambazo zimetolewa kwenye wizara mbalimbali kwa ajili ya shughuli za maendeleo, utaona bado ziko chini sana. Fedha zinazotoka zaidi ni fedha za matumizi mengineyo ambayo yanahusu mishahara, posho, safari na mambo mengine. Lakini ukiangalia zile fedha ambazo zinakwenda kwenye maendeleo, kwa kweli bado mtiririko wa fedha zile zinakuwa bado ziko chini sana. Deni la taifa ni kwamba maana yake ni kwamba deni la taifa ni kwamba sio kwamba limekopwa kwa kipindi hiki tu. Yaani ni kuanzia serikali ya awamu ya kwanza mpaka kipindi hiki.
Sasa.
Na bahati nzuri ni kwamba deni ni kwamba linalipwa kutokana na yani linalipwa kila mwaka. Jinsi linavyozidi kuongezeka na ndivyo ambavyo linatakiwa ulipaji uongezeke. Kwa hiyo deni la taifa lipo, lakini kikubwa tu ambacho sisi kama kambi rasmi ya upinzani na tukiongoza bunge la wananchi kwenye nchi hii ni kwamba tunajaribu kuangalia sasa, kitu kikubwa ambacho tunakitazama ni kwamba serikali inakopa. Je, inapokopa hizi fedha inapeleka wapi? Ni miradi gani ambayo inatekelezwa kutokana na mikopo hii? Sisi tulishasema kwamba mfano nikupe mfano mmoja au miwili. Fedha nyingi zinakopwa kupelekwa kwenye SGR. Fedha nyingi zinapelekwa kwenye bwawa la Nyerere la umeme. Leo hii tumepata taarifa kwamba baada ya SGR kuisha watakaribisha sekta binafsi kuwekeza. Sasa tulikuwa tunaishauri sana serikali tukiwa bungeni, kwa nini msitumie sekta binafsi kuwekeza kwenye miundombinu ya reli? Kama ambavyo sasa wanafikiria kuwekeza baada ya kumaliza. Tafsiri yake ni kwamba mzigo huo serikali isingeweza kuubeba na wananchi wasingeweza kubeba mzigo huo, kwa sababu tayari sekta binafsi zingeweza kutumika kuhakikisha kwamba wanatumia resources walizonazo kuhakikisha kwamba wanajenga miundombinu hiyo. Lakini tumezungumza pia hata kwenye bwawa la umeme la Nyerere na maeneo mengine. Kwa hiyo ukopaji ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi inakopa kwa kweli ni kwamba hauna manufaa makubwa, zaidi ni mzigo kwa wananchi, na ndio maana mnaona deni linakuwa sana, kwa sababu mikopo inakuwa ni mikubwa sana, lakini urejeshaji wa mikopo hii, kwa sababu miradi hii inakuwa ni ya muda mrefu. Sasa namna ya kuweza kurejesha yale madeni au kurejesha ili tuanze kupata faida na kurejesha yale madeni mapema inakuwa ni kazi ngumu sana, na ndio maana deni linazidi kukua, lakini wao wanasema deni ni himilivu, lakini ukweli deni linazidi kukua na lina athari kubwa sana katika uchumi wa nchi.